Sasa wakati wa kutia moyo ni vizuri kuwa miongoni mwa watu wanaotia moyo. Huwezi ukajua siku ya kujiliwa, kwa sababu Biblia inasema kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo katika safari ni vizuri kuwa tayari kushirikiana. Amen. Amen. Nilisema Jumapili jioni, nilisema washirika wahuni. Kuna watu walikuazika kwamba mchungaji anatuita wahuni. Kwani uhuni ni nini? Uhuni si ujanja wa mtu kutokutaka julikane aliko. Kwa hiyo anaondoka, hatoi taarifa, haagi. Huyo ana sifa gani? Yesu asifiwe. Ikasema viongozi, huwezi ukawa unakosa ibada na wewe ni kiongozi, alafu kasema ni kiongozi unayewaongoza watu kwenda mbinguni. Na wale watu wanaoungana na mambo ya ulimwengu kwamba dunia nzima tuwe na siku moja tu ya kuabudu, ili Mungu aabudiwe siku moja tu. Sasa kama mtu unayesema unampenda Mungu unatamani siku za kuabudu zipunguzwe, ni hatari. Maana Mungu aliyeumba mbingu na nchi anapenda kuabudiwa. Na ukiona unaanza kuona kero kuabudu, si salama kiroho katika maisha yako. Maana yake kuna namna ya kubunguliwa kumeanza. Naona, kwa sababu usidhani kwamba harage kubunguliwa mpaka linatolewa kiini cha ndani kwamba lilibunguliwa siku moja, lakini lilianza kubunguliwa, mwisho kiini kikatoka. Ukiweka kwenye maji unaona linaelea, lakini linaganda, kumbe ndani limeshaisha. Na maisha ya mshirika ni hivyo hivyo, anabunguliwa mambo ya kiroho ili asiwe hai, kisha bunguliwa na baki yupo. Yohana anasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu anahitaji watu walio hai, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye hai, na anapomwokoa mtu anaondoa roho ya mauti juu yake, anatia uhai. Maana aliye hai akichoma mwiba anajua hapa nimechoma, lakini aliyekufa akichoma mwiba hajui kama amechoma mwiba. Kwa hiyo aliye hai anabadili mwelekeo kwa sababu yuko hai, lakini aliyekufa hana uwezo wa kubadilisha mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Hii unaweza kupambanua imani katika Kristo Yesu ni imani ya kweli na ni imani takatifu ambayo imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu aliye hai chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu sana, watu wa Mungu kuwa na hofu ya Mungu maishani, ili hofu ya Mungu ikusaidie kuwa salama.